Ni ukweli usiopingika kwamba madini yetu yameibiwa sana, yameibiwa na tumeibiwa kweli kweli. Ninaambiwa tangu madini haya yavumbuliwe na Mzee Jumanne Ngoma kwenye mwaka 67, mzee yule pamoja na kutambuliwa na Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwenye barua niliyoiona imesainiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ilikuwa ya tarehe 3 mwezi wa 8 80 mwaka 80, na dokumenti yake ya kwamba amevumbua madini ya aina ya pekee ambayo hata yeye alikuwa hayajui, na akayapeleka kwa mjiolojia mkuu wa nchi mwaka 67. Barua ya mjiolojia hiyo nimeiona na bahati nzuri ninayo. Hebu leta dokumenti zangu hapa. Hii inadhihirisha kwamba Tanzanite haikuvumbuliwa na mtu kutoka nje, imevumbuliwa na Mtanzania. Barua ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisaini tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 80, akitambua kazi nzuri za mzee huyu ambaye ninaambiwa kwa sasa hivi ameparalyze kidogo. Lakini barua ya Inspector of Mines, Officer in Charge, alisaini tarehe 23 Septemba mwaka 1967, lakini alishapewa hati ya kupewa tuzo ya sayansi ya ufundi mwaka 84 na kadhalika. Huyu mzee amekuwa akihangaika siku nyingi, tangu 67 anahangaika, na ndiyo tatizo la Tanzania. Ukifanya chochote, hata kama ni kizuri namna gani, hata ungevumbua nini. Mimi ninafahamu wavumbuzi wengi tu chuo kikuu waliofanya makubwa tu, lakini hata kutambuliwa hawakutambuliwa. Hata mimi nilivumbua kitu fulani cha isoanacadic acid, nilipoomba hata kutambuliwa tu, mpaka leo wala hata kuandikiwa tu barua. Wamebaki na kitabu changu kwenye library ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipomuona huyu mzee anahangaika, ninajua matatizo ya Watanzania. Na ndio maana wavumbuzi wengi wa Tanzania saa nyingine huwa wanaishia yale walioyavumbua, anakwenda anapewa pick up na mzungu, yanaisha huko huko, naye atakuwa anatembelea hata kubebea mchicha. Huyu mzee sifahamu kama yuko hapa, niliagiza ijie aje hapa, aje tu hapa nimtambulishe huyo mzee kama ataweza, angalau wakuone Watanzania, historia ibaki kuwa Tanzania kwamba wewe ndio mvumbuzi wa Tanzanite. Kama anaweza kuja mumsogeze, kama inashindikana basi mumwache tu, angalau mumlete akae hapa mbele. Leo ni siku ya Tanzanite, angalau mumlete huyu mzee akae hapa mbele. Bila yeye tusingekuwa tunasherehekea. Mlete kabisa hapa, mlete hapa mzee Jumanne, sogea hapa uje ukae hapa. Tunafanya haya kwa heshima yako na upendo wako mkubwa. Mlete hapa huyu baba aje akae hapa.
Karibu sana. Nimeona nimlete huyu mzee ili Watanzania wamtambue kwamba leo tusingekuwa tunazungumza Tanzanite bila huyu baba Jumanne, anaitwa Jumanne Ngoma. Sasa mnamuona mzee wa watu leo anauma mguu wake amesha paralyze. Ili kusudi aende akatibiwe vizuri, serikali yangu tutampa shilingi milioni 100 ila akazitumia katika matibabu yake na kuweza kujisitiri sitiri. Yale mengine tumwachie Mungu, tutajua namna ya kufanya. Hiyo hela hatumpi sasa hivi hapa, tutaiweka kwenye akaunti yake. Atazungumza, wasaidizi wangu watazungumza, atoe akaunti, ikiwezekana kuanzia kesho, kesho kutwa ziingie shilingi milioni 100 zimsaidie huyu shujaa wa Watanzania. Mzee Ngoma oye! Leo sisi wote hapa tusingekuwepo, asingekuwa huyu mzee. Aliamua kuyaokota hayo akayapata, akaamua kwenda kuyashughulikia. Na katika ripoti ya mjiolojia alipeleka sample tatu, wala hawakujua kama yanaitwa ni Tanzanite, kwa sababu hapa anasema almost unusual variety, it is softer than most gemstones, hardness ni 6 mpaka 6.5, but the outstanding quality suggests that the market could be found. Na akaambiwa pia katika sample nyingine ya pili, similar to K4A but poor quality. Nyingine akasema is also probability the site, but the identification is not yet certain. They are unusual stones, especially the sample K6, and it is likely that the market could be found. Mwaka 67 tarehe 23 Septemba. Wito wangu kwa Watanzania, tuwathamini watu wanayofanya mazuri kwa ajili ya nchi hii. Huyu mzee hakutakiwa kuwa hivi, kwa sababu wapo watu wanaotajirika kwa sababu ya Mungu alimuonyesha kwenda kuvumbua haya. Wapo watu wamekuwa mabilionea, tena wengine sio Watanzania, kwa sababu Tanzanite imekuwa ikisombwa kwenda nje ya nchi. Huyu ambaye alipewa tunu hii kwa kudra za Mwenyezi Mungu amebaki hivyo hivyo. Mungu atusaidie zile mioyo za fitina ziwe zinaondoka ili tutambue wazee kama mzee Ngoma. Kwa hiyo niliona nilizungumze hili kwa sababu leo tuko kwenye issue ya Tanzanite, lakini na yeye awepo. Mimi nimezipata habari kwa kuandikiwa message. Baadaye nikamsikia iji ndugu yake mtoto wake Hassan Ngoma naye alikuwa anazungumza hivyo. Nikaona huyu ana maneno mengi mengi kweli itakuwa na nini hivi. Lakini kumbe baada ya kuchunguza tumekuta ni ukweli. Kwa hiyo niwashukuru sana aliyeniandikia message na waliokuwa wakiandika message kuhusu huyu mzee. Nafikiri huu ni mwanzo mzuri wa kuwakumbuka mashujaa wetu waliotengeneza jina la Tanzania kupitia Tanzanite kwa kazi nzuri wanazozifanya. Na Mungu kamlinde mzee Ngoma ambaye kwa ushujaa wake leo ametufanya tufike hapa, na Mungu akamsaidie aendelee kulipenda taifa lake.
Mzee Ngoma, naona unaniangalia, unataka kusema kidogo. Haya mzee wangu anaomba kuzungumza kidogo, tumkaribishe. Haya, wewe zungumza.
Halo. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe shukurani zangu kwako kwa kunitambua mimi kwamba ni mimi niliyefanya kazi hii hapa Mererani. Watu wote hawa wanashiba kwa ajili ya jasho la mkono wangu. Mheshimiwa Rais, wewe inaelekea ulichaguliwa na Mwenyezi Mungu ili uje hapa uweze kututambua wanyonge, kwa kuwa wewe ulisema toka kwenye kampeni zako, mimi nakuangalia miaka hiyo, ukasema mimi ni rais wa wanyonge, na kweli leo wananchi wa Mererani, na wahakikishieni huyu mtu kweli ni rais wa wanyonge. Mimi ningejulikana lini? Na wewe kwa nini usikubali leo kwamba huyu ni rais wa wanyonge? Mheshimiwa Rais, hata kama nayo mengine ya kuongea na wewe, naomba nimpe mwanangu ayaongee, kwa sababu mimi nina hali ya kuumwa. Ningependa niongee na Watanzania wenzangu kweli kweli, kwa sababu leo ni furaha kubwa. Nimeangalia uzio uliojenga nikagundua Tanzanite imeshapandishwa thamani, na kama imepandishwa thamani, na mimi ndio kula kwangu. Naomba Mheshimiwa Rais uniruhusu mwanangu naye aseme machache. Ana miaka 18, nilimwagiza ahangaike na swala langu Dar es Salaam. Asante sana.
Mirerani hoye! Rais Magufuli hoye! Jumanne Mhero Ngoma hoye! Mimi kwa jina naitwa Asha Jumanne Ngoma, na wakati rais anazungumza kuhusu mtu aliyemtumia meseji, mimi ndiye niliyetuma meseji, na nilituma meseji hiyo saa 12 asubuhi kasorobo. Mheshimiwa Rais, ni kweli? Lakini naomba usiniulize namba yako nimeipata wapi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya mvumbuzi wa madini ya Tanzanite ambaye ni baba yangu na ni madini ya adimu Tanzania pekee duniani ya Tanzanite. Kwa Mheshimiwa Rais, labda nikufahamishe madini haya wakati yanagunduliwa hayakuwa yanaitwa Tanzanite, yalikuwa yanaitwa Zoisite, na jina la Tanzanite limetokana na muunganiko wa majina ya Tanzania na Zoisite, ndio likapatikana jina la Tanzanite. Najua wengi hamfahamu hiyo historia, lakini mimi nashukuru kwa miaka niliyokaa na mzee wangu amenieleza historia ya Tanzanite, ninaijua kuliko. Kwa hiyo wenzangu wa Tanzania, ninaomba tumsapoti Mheshimiwa Rais Magufuli. Kweli ni rais wa wanyonge, kwani sikutegemea kama anaweza kusoma meseji yangu na akaweza kuiact leo hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa machache hayo ninaona kwa ukuta ambao umejengwa, kwa kweli sijaweza kuamini. Kwa Watanzania wenzangu, kwa hali ya kawaida ambayo uko mbali huwezi kuelewa, lakini kwa ambaye uko hapa ukiuangalia ule ukuta ni ukuta mkubwa wa hali ya juu. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa ukuta ule nina imani Tanzanite itapanda thamani. Na kutupa mwaliko wa kuja leo hii Mheshimiwa Rais, ninajua ni mwanzo wa kumthamini mgunduzi wa madini ya Tanzanite. Hivyo Mheshimiwa Rais, ninakuomba kutokana na madini haya yatapanda thamani, ninakuomba kwa jinsi utakavyoona inafaa, ili mgunduzi huyo aweze kuthaminika na kunufaika na madini hayo kutokana na kazi hiyo aliyoifanya ngumu, kwa kadri wewe utakavyoona inafaa. CCM oye!
Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi, na ninakupongeza kwa kuitekeleza ilivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Tumpigie makofi mengi tafadhali.
Mzee Jumanne Ngoma, mvumbuzi wa madini ya Tanzanite hapa Mererani, mvumbuzi ambaye hatimaye hivi leo amepata fursa ya kutambuliwa rasmi na serikali ya Tanzania kutokana na kile ambacho alikigundua miaka takriban 50 iliyopita. Na kumekuwepo na shamra shamra hapa.
Na wako Hassan Ngoma kutoka 360 timu ya taifa ya Clouds TV, kipindi pendwa kabisa ambacho unakitazama hapa leo. Mimi ni Hassan Ngoma, mtoto wa Nasoro Ngoma, kaka yake Jumanne Ngoma. Kwa hiyo Jumanne Ngoma ni baba yangu mdogo. Mheshimiwa Rais, ambacho umekifanya ni ushujaa, dunia imeona, Watanzania wameona, familia tumeona, na imani na Mungu ameona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kama familia. Ni imani yetu kwa mwongozo huu mzee huyu hatakufa kwa aibu, atakufa akiwa shujaa, na siku moja dunia na historia itakukumbuka. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana, asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Kutoka kwa familia ya mzee Wakishukuru serikali ya awamu ya tano walau kwa kuthamini mchango muhimu sana ambao ulitolewa na mzee Jumanne Ngoma, mvumbuzi wa madini ya Tanzanite yaliyopo hapa Mererani mkoani.
Anapeana mkono.